Wa Gidion Online TV, ni furaha yangu kuwa wewe ni mzima wa afya, unaendelea vizuri na tunazidi kuona matendo makuu ya Mungu anaozidi kufanya kila siku iitwapo leo. Leo ni tarehe 2 mwezi wa 6, tupo tumegawa nusu mwaka. Sijui malengo yako yameendeleaje ama umefikia wapi, lakini usisahau kumshukuru Mungu, kumkumbusha Mungu kuzidi kutenda zaidi ya yale ambayo yapo kwenye fahamu zako, kwenye akili yako. Basi siku hii ya leo tunakwenda kumzungumzia Yusufu, mtumishi wa Mungu. Hapo aliyafanya mengi katika nafasi ya kwake. Tuone mimi na wewe tunaweza kuishi kama Yusufu, tunaweza kunyenyekea, tunaweza kutoka. Sasa kaa tayari uweze kusikiliza, uweze kuona matendo ambayo yalitendwa na Yusufu. Karibu kututazama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niliyoko mbele yenu ni Martha Peter Masao, ni mhudumu katika madhabahu ya Mlima Moria chini ya mpaka mafuta wa Bwana Mtumishi Gidion. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Na leo niko mahali hapa kwa ajili ya kuleta historia ya Yusufu mtoto wa Yakobo. Yusufu alikuwa mtoto wa Yakobo wa 11. Mama yake alikuwa anaitwa Raheli. Yusufu alipendwa sana na babake. Babake akamshonea Yusufu kanzu nzuri. Ndugu zake wakajua ya kwamba baba anampenda zaidi Yusufu. Wakaanza kumchukia Yusufu. Wakawa wanaishi maisha ya kumchukia Yusufu, lakini Yusufu hakuonyesha ubaya kwa ndugu zake. Siku moja Yusufu akawa ameota ndoto. Alivyoota ile ndoto akawaeleza ndugu zake. Akawaambia, nimeota ndoto ya kwamba tuko shambani tunafunga miganda, lakini mganda wangu ulisimama, ile ya kwenu ikaja ikazunguka mganda wangu, ile miganda ikainamia mganda wangu. Wale ndugu zake wakawa wamekasirika sana. Wakasema, yani wewe utakuja kututumikisha sisi, utakuja kuwa juu yetu? Wakawa wamechukia. Yusufu yeye hakuishia hapo. Alipoota ndoto ya pili, akaota ndoto ya pili ya kwamba jua, mwezi na nyota 11 zinamuinamia. Akabidi aieleze tena familia yake ile ndoto. Babake akamwambia, ndoto gani hii? Yaani utatufanya mimi na mama yako na ndugu zako tuje tukusujudie mpaka nchi? Haiwezekani. Lakini ndugu ndio wakazidi kumchukia sana Yusufu. Babake akawa amehifadhi yale maneno. Yusufu akaendelea kukaa na ndugu zake pasipo yeye kuweka kiburi wala nini, ingawa wale walikuwa wanamchukia. Wale ndugu wakatoka wakaenda nyikani kulisha kondoo. Walivyoenda, Yusufu alibaki na babake nyumbani. Yusufu, sababu ya kupendwa na babake, alikuwa na tabia ya kuleta habari mbaya za ndugu zake, za kaka zake, anamletea babake, anamwelezea babake. Basi siku moja mzee Yakobo akamtuma Yusufu, akamwambia Yusufu, nenda kawafuatilie wenzako, ukaangalie kama kundi liko salama au wao wenyewe wako salama. Yusufu akatii alivyoambiwa na babake, akaondoka, akawa ameenda. Alivyoenda kufika porini hakuwakuta ndugu zake. Akakuta baba mmoja anazunguka zunguka, akamuuliza kijana, unatafuta nini? Akamwambia, natafuta ndugu zangu, walikuwa wanachunga eneo hili. Yule baba akamwambia, walikuwa eneo hili, wameenda Dothan. Yusufu akatoka akawafuata. Alivyokuwa njiani anawafuata, wale ndugu wakamwona Yusufu kwa mbali. Walivyomwona Yusufu kwa mbali, wakaanza kusemezana wao kwa wao, yule mzee wa ndoto yule anakuja kule, tumkamate tumuue, tuone hizo ndoto zake zitakuwaje. Yusufu hana habari yoyote kwamba wenzake wamepanga nini. Akawa ameendelea na safari, akawakuta. Alivyowakuta ndugu zake, kumbe Rubeni yeye alisikia wale ndugu wakipanga.
kumuua Yusufu. Akawaambia kwamba tusimuue, tumkamate, tumtupe kwenye kisima. Basi wakakubaliana, wakasema akifika tu watamkamata, watamtupa kwenye kisima, alafu ile kanzu yake wataipaka damu, wakamwambia babake kwamba Yusufu ameliwa na mnyama mkali. Basi Yusufu alivyowafikia sasa ndugu zake, walimkamata, wakamvua ile kanzu, wakamsukuma kumtupa kule kwenye kisima. Wale ndugu zake hawakujali hata katika kile kisima kuna nini. Yamkini kungekuwa na wadudu wabaya, wao hawakujali, lakini wakamtupa Yusufu kule kwenye kile kisima. Akiwa kule kwenye kisima, ndugu yake mmoja akawa ameona msafara wa Waishmaeli. Basi akawaambia, kwa nini tumuue ndugu yetu, tumwage damu isiyokuwa na hatia? Huyu ni ndugu yetu, ni damu yetu, tumuuze. Wakaona lile jambo ni jema, wakamchukua Yusufu wakamuuza kwa Waishmaeli. Basi alivyorudi Rubeni kuangalia kule kwenye kisima, hakumkuta Yusufu. Akawa amerarua mavazi yake, akaanza kusononeka, atasema nini kwa baba yake? Akarudi akawauliza wale ndugu zake. Wale ndugu zake hawakumjibu jambo lolote, bali walichukua ile kanzu, wakachinja mnyama, wakapaka ile kanzu damu. Wakawa wametoka sasa na ile kanzu, wanaenda kwa nani? Kwa baba yao. Wakafika kwa baba yao, wakamwambia, tambua hii kanzu ni ya mtoto wako. Yule baba kuiangalia ile kanzu, alianza kusononeka na kulia. Akaanza kuhuzunika, akasema, mtoto wangu ameliwa na mnyama mkubwa, mnyama wa porini. Huyu ni Yusufu mwanangu ameliwa. Akavaa magunia, akaanza kuomboleza. Ndugu majirani wamekuja wanampa nani, wanampa faraja, lakini hakusikia. Alilia, akasema nitalia mpaka kaburini. Basi Yusufu sasa alivyouzwa sasa kwa wale Waishmaeli, wale waliondoka wakaenda na Yusufu mpaka Misri. Walivyofika Misri, wakamuuza tena Yusufu, wakamuuza kwa Potifa. Walivyomuuza Yusufu kwa Potifa, kwanza wale ndugu walimuuza Yusufu kwa vipande 20. Na wale walivyoondoka wakaenda wakamuuza tena Yusufu kwa Potifa. Basi Potifa akamchukua Yusufu akampeleka nyumbani kwake, akamfanya awe mfanyakazi wa nyumba yake. Kutokana na Yusufu, Mungu alikuwa pamoja naye. Alifanya kazi yake kwa uaminifu na alifanya kazi inayoonyesha kwamba yeye ana bidii kuliko wale waliokuwepo. Potifa akamfanya awe mkuu katika nyumba yake. Akamkabidhi kila kilicho kwenye nyumba yake. Akamkabidhi Yusufu mikononi mwake. Na alivyomkabidhi Yusufu kila kilicho mikononi mwake, Mungu akaibariki nyumba ya Potifa. Na Potifa akaona ya kwamba hizi baraka ni kwa ajili ya nani? Ya Yusufu. Basi siku moja yule Potifa akawa ameondoka, akabaki nyumbani Yusufu na mke wa Yusufu. Yusufu alikuwa ni kijana mzuri wa sura. Mke wa Potifa akamtamani Yusufu. Akamfuata Yusufu akamwambia, nataka ulale na mimi. Yusufu akamwambia, sintoweza. Yusufu akaondoka. Kila akimwona Yusufu anamfuata, anamfuata na kumbembeleza ili alale naye. Lakini Yusufu kutokana na alikuwa ni mwaminifu, ana uaminifu kwa bosi wake, hakutaka kulala na yule mke wa Potifa, bali alimwambia Potifa, bosi wangu hajui lolote lililo kwenye nyumba yake, vyote ameviweka mikononi mwangu. Mi nimtendeje uovu mkubwa namna hii? Sintoweza kulala na wewe. Yule mama akawa amekasirika. Yusufu siku moja ameenda pia katika shughuli zake huko nyumbani kwa bosi wake, hajui hili wala lile.
Mke wa Potifa akamshika kanzu yake, akamvuta ile kanzu. Baada ya Yusufu kuona sasa anakosa nguvu na yule mwanamke atafanya anachokidhamiria, akavua lile vazi lake akamwachia yule mama. Baada ya kumwachia yule mama lile vazi, Yusufu akakimbia. Baada ya Yusufu kukimbia, yule mama akaona sasa, ili nimsababishie huyo atoke mahali hapa, ngoja nipige kelele niseme alikuwa ananibaka. Akapiga kelele, watu wakaja, akasema, bwana wangu amemleta huyu kijakazi Mwebrania ili aje anidhihaki. Oneni, alitaka alale na mimi nilivyokataa, akaacha nguo yake hapa. Basi yule mwanamke akasema na akaeka lile vazi mpaka mme wake alivyorudi. Mme wake alivyorudi akawa amemweleza vile vile ya kwamba wewe umeniletea kijana wa Kiebrania, amekuja kunidhihaki, ona alitaka kulala na mimi nilivyokataa, nikapiga kelele, akakimbia. Mtu wa Mungu yule bosi hakuchunguza wala hakufuatilia, akakasirika, akamchukua Yusufu akampeleka gerezani. Basi baada ya kumpeleka Yusufu gerezani, alimpeleka gereza ambalo ni wafungwa wa mfalme wanafungwa pale. Na Yusufu alipata kibali cha kupelekwa kule kwenye lile gereza kutokana na nini? Mungu alikuwa pamoja naye. Alikuwa anampa sana Yusufu kibali. Baada ya Yusufu kufika sasa kwenye lile gereza, kutokana na jinsi Mungu alivyokuwa pamoja naye, akapata tena kibali kule gerezani. Yule mkuu wa gereza alimpenda Yusufu, akampa tena awe kiongozi, awasimamie wale wafungwa wenzake. Basi Yusufu akawa anasimamia wale wafungwa wenzake kwa uaminifu, anakuwa nao kwa upendo, na wale wafungwa wake wenzake wakawa wamempenda. Ikawa siku moja wafungwa ambao walikuwa kwa mfalme, kuna mnyweshaji na mwokaji, wakaota ndoto kwa siku moja. Kila mmoja aliota ndoto kivyake. Wakawa wanatafakari ile ndoto, ni kwa nini tuote hivi? Basi yule mmoja akawa amesononeka zaidi. Yusufu alivyomkuta akamuuliza, vipi, mbona unasononeka, kuna nini? Akamwambia, kuna ndoto nimeota, na hii ndoto nimeota inanipa wasiwasi sana, sijajua tafsiri yake ni nini. Yusufu akamwambia, kwani kutafsiri ndoto ni kazi yako? Hiyo ni kazi ya Mungu. Niambie hiyo ndoto, mimi nitakutafsiria. Basi akamweleza Yusufu ile ndoto, akamwambia kwamba aliona mzabibu ukazaa zabibu, na akachukua zile zabibu akawa anazikamua kwenye kikombe cha mfalme. Basi baada ya kumweleza sasa ya kwamba ameona hizo zabibu, akamwambia, hii ndoto ulioota, hivyo vishada vitatu vya zabibu ni siku tatu, na hizo siku tatu mfalme atainua kichwa chako, atakutoa hapa gerezani, atakupeleka, utaenda tena kuifanya ile ile kazi uliokuwa unafanya. Utaenda kukamua hivyo hivyo zabibu na kumnywesha mfalme. Yule bwana akawa amefurahi alivyosikia ya kwamba ndoto yake ni njema namna ile. Lakini ile ndoto ya yule mwokaji alivyosikia ya kwamba ni taarifa njema, akabidi amweleze Yusufu na yeye ndoto yake. Hakujua kwamba ndoto yake itakuwa ni tofauti. Basi siku ilivyofika, kulikuwa na sherehe. Mfalme alikuwa na sherehe yake, akawa ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, akawaita wajakazi wake na wale watu walio karibu naye, akawafanyia sherehe. Akaenda akamchukua na yule mnyweshaji akawaleta ili aje aendelee na kazi yake kama ilivyokuwa. Na yule ambaye alikuwa ni mwokaji naye akaenda akatolewa gerezani. Ikawa vile vile jinsi Yusufu alivyomwambia ya kwamba wewe mfalme atakutundika kichwa chako na ndege watakuja watakula nyama yako. Ikawa hivyo hivyo jinsi Yusufu alivyosema.
Yusufu alikuwa amemwambia yule mwokaji na ni yule mnyweshaji, naomba ukienda kwa bwana wako, kwa mfalme, usinisahau, unikumbuke na mimi. Basi yule mnyweshaji akasahau kabisa kabisa kuhusu Yusufu. Akawa amekaa mtu wa Mungu. Yusufu akabaki kule gerezani, anangoja labda kuna mtu atakuja kumtoa, akifikiri labda yule atapeleka taarifa zake njema kwa mfalme, lakini hakupeleka. Mtu wa Mungu, kwa siku ya leo hadithi yetu tunaimalizia hapa. Kipindi kijacho naomba usikose, maana tutakuja kuwaletea kuhusu ndoto ya Farao. Nawaomba sana msije mkakosa. Tuko pamoja, endeleeni kulike, kushare ili kipindi kizidi kusonga mbele. Na mtafurahia sana kusikiliza hadithi za kwenye Biblia. Ninawapenda na Mungu anawapenda zaidi. Bye.